Sana mbinguni. Baba, usifike sana hata uone Jacob. Rudi utuchukulie huyu mwenda wazimu anaitwa William Samuel Ruto Kasongo. Baba, usifike mbinguni sana, uta waste time. Usifike sana. Come pick this man. Huyu mzee peke yake hata sijui ni mbona wewe ndio ulitangulia. Kama ni yeye amekukula, haki ya nani next month Ruto afiki? Kama ni yeye is the cause of the death of you, Raila Amolo Odinga. This guy, there's nowhere is going. And I'm telling you this for free. We need peace when Ruto Samuel ako hapa kwa vumbi. That's the only peace that we'll have. But without that, there's no peace. Na ndio unaona hata akivaa kombato, kombato imemvaa. Akai president. Akai president, even if you look, tafuta picha za Uhuru akiwa kwa juu kombato, hata ukisema ni chief commander, make sense. Tumbo iko mbele, mwili iko sawa, shava, akili imejaa kila kitu. Huyu sahi mwambie ati Minister of Defense Ruto, kombato yenyewe imemvaa, akili yenyewe ni ya mauaji, sura yenyewe ni mbaya. Ruto ai bana bro, kama kuna mtu anafanya nasikia vibaya kwa hii nchi, hata sijui mbona Raila amekufa. I wish ni wewe sahi tungekuwa tunaomboleza.
Sasa Mgodhe, leo kulikuwa na body viewing hapa Kasarani.
Hmm? Tu siwezi enda.
Are you attending?
Siwezi enda, niende, siwezi kanyaga hata sitaki kukanyaga. Naenda kukanyaga kwa kifo ambayo mtu anajua.
Na lakini tunajua baba ni legend hapa Kenya actually.
Kama ingekuwa mzee amepumzika ina ni legend kwa huyo mwenye amemuua.
Amefightia democracy.
Kwa huyo mwenye amemuua ndiye alikuwa anamlamba mguu. Huyo ndio legend kwake, mimi hapana.
Na pia tumeweza kuona Wajaluo wengi sana wamejitolea, wametoka, wamefunga saa hii airport.
Mimi tayari asha. Sasa tujitolee. Unajua kitu, unajua watu wamejaa, watu wameenda airport, watu wameenda Kasarani, mna view mwili. Raila atafufuka. That's the question I'm asking. Muna do everything, mnatoa ma t-shirt, you are crying, you are doing each and everything. Ruto is still there. There's anything will change? There's anything will change because Raila has died?
Brother, sahii watu wanasema kuna vacuum ya kingpin wa,
Wajaluo nimeona hiyo by the way.
Mm.
so do you think Babu akona anaweza fill hizo shoes?
Hiyo capability
Kwa sababu anasema alisema before watangaze Baba alikuwa amekufa, kuna interview Babu alionekana akisema after Baba then ni
Mm. Mm.
ni yeye.
Babu.
Mm.
Yeah.
So do you think akona capability ya kufill hizo shoes?
Ule kijana is a bright man and we can't talk more about Babu Owino. Babu Owino is a legend man. Ule msee ni kijana mdogo lakini akili amebeba kuliko wa 19 watu walipigania Kenya 1963. So itakuwa kazi ngumu sana Babu kukuwa kingpin ya Wajaluo. Itakuwa kazi ngumu, itakuwa very simple and clear because Babu is a legend man. Babu is somebody who knows how to control this government. He know how to control each and every, and that's the people that we need. Imagine kuna mahali Babu anaweza kuja kosa hata kutupiwa mawe because he's a legend man. He know how to talk to people. Huyu ni Babu Owino, Edwin Sifuna. And I'm telling you this for free. Now, by next month, Raila akishaingia kwa vumbi, ODM imeisha.
Nikuulize sasa ukitaja ODM hivyo by the way, tuliweza kuona Oburu Odinga, yes, sasa ndio ameappointiwa chairman wa ODM.
Mm.
Alafu tumeona pia Gladys Wanga.
Mm.